Mtazamaji wa Kidani Stars bwana, ligi kuu ya Tanzania bara itaendelea kesho na kesho kutwa kwa baadhi ya michezo kupigwa. Club Young Africans imeweka kambi kule mkoani Mbeya ambako wanajiandaa na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons ambao utapigwa katika uwanja wa Nelson Mandela kule Sumbawanga mkoani Rukwa. Bwana, kuelekea katika mchezo huo, Cedric Kaze ambaye ni kocha mkuu wa Yanga amesema kuwa wachezaji wapo tayari kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu bara dhidi ya Tanzania Prisons utakaochezwa Alhamisi hii katika uwanja wa Nelson Mandela kule mkoani Rukwa. Bwana, mchezoni wa kwanza kwa mzunguko wa pili wa msimu wa 2020 2021 baada ya mzunguko wa kwanza kumalizika. Yanga imefunga pazia la mzunguko wa kwanza ikiwa imekusanya jumla pointi 43, ikiwa ipo nafasi ya kwanza na haijapoteza mchezo hata mmoja. Itakutana na Tanzania Prisons Desemba 31 ikiwa ni mchezo wao wa mwisho kwa mwaka wa 2020 kabla ya kuanza mwaka mpya 2021. Bwana, baada ya mazoezi, kocha mkuu wa Young Africans Cedric Kaze amesema kwamba wachezaji wote wako vizuri isipokuwa Ditram Nchimbi ambaye amepata matatizo ya kifamilia pamoja na Yacouba Songne na Saido Ntibazonkiza ambao walipata majeraha katika mchezo dhidi ya EF. Tumsikilize hapa kocha mwenye Cedric Kaze akifunguka juu ya majeruhi ya wachezaji hao.
Tunashukuru tumepata mazingira mazuri ya kufanya mazoezi. Wachezaji wako vizuri. Tuna wachezaji tu wawili wenye watatu wenye wameumia. Kuna Kabwili goalkeeper, kuna Saido mwenye ameumia ile mechi ya meisha Ihefu, na kuna Yacouba na yeye ameumia ile mechi ya Ihefu. Lakini wengine wote wako vizuri, na Ditram Nchimbi na yeye amepata matatizo ya kifamilia, ameenda kuyatatua, lakini wengine wote wako vizuri. Mahali ya mazoezi ni mazuri, na wachezaji wana nia ya kufanya vizuri na kutafuta ushindi mechi ya Tanzania Prisons. Kila mechi ina utofauti, na ni kweli Tanzania Prisons ni timu yenye ina timu nzuri, wanacheza pamoja vizuri, wanajua kuziwia vizuri, wana mwalimu mwenye ana uzoefu wa ligi, lakini na sisi tumejiandaa kwa kulingana na uzito wa hiyo mechi, juu tunajua kama itakuwa mechi ngumu sana kwenye uwanja wao. Ni fasi penye kuna timu nyingi zishaga wafunga, na tunajua kama tunapaswa sisi wenyewe performance ya kwetu kuipandisha juu tupate matokeo mazuri, lakini hayo yote dakika 90 ndio itaamua matokeo ya mechi.
Bwana, mchezo wa Young Africans na Tanzania Prisons katika mchezo wa kwanza walipokutana uwanja Mkapa, ngoma ilikamilika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.